Wangu kama hivi nini? Wewe unajua bei ya kitasa au unajua bei ninayolipia kichumba? Alafu kingine, mimi ni mwanamke mzuri na wazifa wangu. Tumeelewana? Unapokuja kwangu njoo na pesa. Unaniletea mapenzi mie? Mimi nafanya kazi nataka pesa. Sawa? Alafu hii 10,000 ukale wewe na familia yako njugu. Usinitizame kama hivyo. Na kuanzia leo nakushauri tu niite shemeji. Maana yule ndugu yako ni mwenye pesa, namtaka. Unataka unione vizuri? Hukunitizama vizuri ndani au? Basi nitizame. Umeniona? Ninavyolipa? Eh? Ushanitizama? Na usinitishe kwa kunivulia kofia. Huna pesa kwenda mwana kwenda wewe. Ovyo. Chef chefu tu. Uniletea maradhi ndani mwangu mie. Sasa hizi.
Ukishajijua wewe ni mzuri na kila mtu anakusifia, basi kichwa chako kisiwe kikubwa ukajikuta unauza utu wako. Uzuri wako wa nje usikufanye uwe na fikra za kwamba anayetakiwa kuwa na wewe ni mwanaume mwenye kipato kizuri na muonekano wa kuvutia, kisha ukasahau unahitaji mtu mwenye akili na atakaye kuheshimu hisia zako. Kila siku haudumu kwenye mahusiano na hutaki hata kuangalia ni watu wa aina gani unahusiana nao ili uweze kujithamini na kubadilika. Umekuwa tu unaangalia wenye vitu na sio utu. Kisha wakianza kukusaliti unaanza kusema wanaume wote ni sawa. Usipobadili tabia, chaguo pamoja na mtazamo wako, wanaume wote wataendelea kuwa sawa na hutofurahia mahusiano yote hapa duniani. Endelea tu kujifanya we ni mzuri kwa sifa za watu. Ipo siku uzuri wako utakutumbukia nyongo.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.